Justin Julius Mahangaiko, kidato cha tatu, Migukulama Sekondari.
Unasoma? Okay. Sawa, endelea Justin.
Sasa kwenye mafuta yamepanda bei, tunapoenda kununua mafuta ya shilingi 200 hayatoshi kwa ajili ya kutumia, lakini kuna vitu vingi ambavyo vimepanda pia. Kwa hiyo tunakuomba kaongee na mama yetu, tunampenda, mwambie au waambie wafanyabiashara basi kama kuna tozo ambayo kubwa wanatozwa kule ipunguzwe ili tuweze kunufaika na sisi watu huku. Tunashukuru, tunaona madarasa yanajengwa, asante sana. Lakini vile vile nakupongeza, ni mbunge ambaye binafsi hupendi sifa, naweza nikasema hivyo, kwa sababu angekuwa ni mwingine angekuja kujinadi nimefanya 1 2 3, sawa, ni sehemu ya kusema ulichokifanya. Lakini nashukuru katika speech yako nilivyosikiliza, sijaona ukizungumzia au ukijiproud wewe na kuwaponda waliopita. Nakushukuru sana.
Isa Kamshimo.
Ndio.
Fanya rushausha, ehe.
Mimi ni mwanafunzi wa shule ya msingi Migukulama, nasoma darasa la sita.
Sawa. Sasa la sita ni ukurama hapo.
Ndio. Shule yetu ina changamoto zifuatazo, naomba utusaidie.
Ehe. Eh.
Moja, hatuna choo cha shule.
Choo hakipo.
Ndio. Namba mbili,
Hakipo kabisa au kinajengwa hakijakamilika.
kinajengwa ila bado hakijakamilika.
Okay.
Namba mbili, hatuna jezi na mipira. Na sisi kama ulivyosema tutakuwa wachezaji miongoni kama ulivyosema mwanzoni.
Ehe. Sawa, sawa.
Naomba tusaidie changamoto hizi.
Haya, sasa tukubaliane. Sema, ee Mungu, nasema naahidi mbele yako, nitasoma usiku na mchana mpaka nifike chuo kikuu, niwe faida kwa taifa langu
Ee Mungu, naahidi mbele yako nitasoma usiku na mchana mpaka nifike chuo kikuu. Niwe faida kwa taifa langu
na niwe faida kwa familia yangu.
na niwe faida kwa familia yangu.
Ee Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Haya, imetosha.
Kwa majina yangu naitwa James Bili, nasoma kidato cha tatu. Mimi nilikuwa napenda kuongelea changamoto kuhusiana kwamba ulisema shule zetu Buchosa ziko chini sana katika maendeleo ya kielimu. Kwa hiyo basi nilikuwa napenda kukuomba kama mwakilishi wetu Buchosa uweze kuongea na Mama Samia ili tuweze kupata vitabu mbalimbali vya kujisomea. Maana tumekuwa tunapata changamoto nyingi sana. Unakuta shuleni kwetu kuna upungufu wa vitabu, unakuta wanafunzi 10 wanang'ang'ania kitabu kimoja. Kwa hiyo mimi nilikuwa na kuomba tu tuongezee vitabu ili tuweze kujisomea vizuri. Asante sana.
Asante.
Naitwa Zainabu Maila Matias, ni mzaliwa wa Busweli.
Zainabu Maila. Sawa.
Changamoto iliyonileta hapa, nasoma shule ya Migukulama Sekondari kidato cha kwanza A.
Unasoma shule gani? Darasa la ngapi?
Changamoto iliyonileta hapa, shule yetu ya Migukulama ina uhaba wa walimu wa sayansi.
Mwalimu sayansi.
Tunaomba utusaidie kwa jambo kama hilo.
Asante sana.
La kwangu
Na mbele ya wazazi wangu ya kwamba nitasoma kwa juhudi zangu zote
na mbele ya wazazi wangu ya kwamba nitasoma kwa juhudi zangu zote ili niweze kufaulu, niwe daktari,
ili niweze kufaulu, niwe daktari, niwasaidie Watanzania wenzangu, niokoe maisha ya watu, nilete heshima ya taifa langu
niwasaidie Watanzania wenzangu, niokoe maisha ya watu, nilete heshima ya taifa langu na kwa familia yangu.
na kwa familia yangu. Ee Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Mshangilieni binti yetu.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.